Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza popcorn nyumbani bila mashine yoyote na kwa kutumia sufuria yako tu na jiko lako. Kama mnavyoona, hayo ndo mahindi ama mbegu za popcorn. Hope nimepatia. Alafu na sufuria yangu hiyo hapo. Nitakachofanya, nitaweka sufuria jikoni, nitawasha jiko ili ipate joto. Nitaifunikia vizuri ili accumulate joto. Baada hapo nitaifunua kama mnavyoona hapo kuna kamoshi moshi mnakaona. Usiache muda mrefu mpaka sufuria ianze kuwa nyeusi, ni accumulate tu kajoto. Baada hapo naweka mafuta. Mafuta nimeweka sio mengi sana. Hakikisha tu kila ile mbegu ya yale mahindi, kila moja yapo inapata mafuta. Kwa hiyo mafuta sio mengi sana. Hivyo ni kama vijiko vitatu vya chakula vya mafuta. Baada hapo nitachukua zile mbegu za popcorn ama haya mahindi, nitaweka kwenye sufuria yangu vizuri kama mnavyoona hapo. Hakikisha sufuria yako ni kubwa na imepanda juu. Apart from kwamba iwe pana, hakikisha jitahidi iwe imepanda juu. Baada hapo nitaweka chumvi, hakikisha unaweka chumvi ya kutosha pia. Mimi niliweka hii na bado nikaona kama hazina chumvi. Kwa hiyo hakikisha ya chumvi yako ni ya kutosha pia. Baada hapo utachanganya vizuri, hakikisha kila mbegu ina mafuta, ina chumvi vizuri kama mnavyoona hapo katika video. Baada hapo utawasha sasa jiko lako, utachukua mfuniko mzuri wa sufuria yako ambao unabana vizuri, utafunikia. Utaacha kwa muda, afu utaanza sasa kusikia zile sauti za mahindi yale kama yakiwa yanapasuka vile. Utasikia yataongezeka ni kasi, yatakuwa yanaongezeka kasi. Kama moto unaona ni mkali unaweza ukapunguza kidogo. Kama mnaona kama nimefungua mchungulie tu, umeona? Msifungue kuchungulia, nimeonyesha, nimefungua hivyo kwa sababu hii ni video ninataka niwaonyesheni. Ile sauti ikishapungua ama ikishaisha kabisa, utafungua popcorn zako, kisha moto si mkali sana. Baada hapo kama mnavyoona hapo, popcorn zako ziko tayari kabisa. Usisahau kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button ili kupata ujumbe mfupi kila ninapo upload video. Tunaendelea. Hii ni sufuria nyingine. Hii ni sufuria ile ile. Ndio maana sijaiweka kwenye moto kwa sababu sufuria tayari ina moto. Kwa hiyo nilichofanya nimeweka tu mafuta, nikaweka mahindi, nikaweka tena chumvi. Alafu nikachanganya, alafu nitafunikia, utasubiri. Zile sauti zitaanza kipolepole, alafu zitakuwa za haraka, alafu zitakuja zitapungua, zitaisha. Umeona, hakikisha moto si mkali. Kama mnavyoona hapo, popcorn zangu ziko tayari. Kama unapenda hii video na unapenda kunisupport, usisahau kulike. Kama pia hujasubscribe, please subscribe. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.